Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka vizuri kuhusiana ile kesi ya wale wadada ambao walikuwa wanajiuza ama madada poa kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi pamoja na mkuu wa wilaya kule Kinondoni. Sasa haya ndio ambayo yamejiri hivi sasa. Sasa shahidi wa pili katika kesi ya ukahaba inawakabili washtakiwa watano katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Driver ameeleza mahakama hiyo kuwa waliwakamata washtakiwa hao kwa tuhuma za ukahaba kutokana na viashiria vya aina ya mavazi waliokuwa wamevaa na muda na mahali walikokutwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, shahidi huyo ambaye ni askari kutoka kituo cha polisi Mburahati, constable wa polisi wa PC Tunuru Marungura alijikuta katika wakati mgumu alipotakiwa kueleza baada ya umalaya au ukahaba kutokana na viashiria hivyo alivyovitaja. Ilikuwa ni wakati wa maswali ya dodoso aliyoulizwa na mawakili wa utetezi katika kesi hiyo Peter Madeleka, Jebra Kambole na Maria Mushi siku ya Alhamisi Juni 27, 2024, mpaka akasema kuwa hajui maana ya ukahaba. Pia amesema hajui kama kuna sheria inayobainisha sifa za mavazi anayoashiria ukahaba wala anayoweka muda ambao mtu akikutwa barabarani amekuwa amejihusisha na ukahaba. Shahidi huyo pia alitakiwa kueleza kama washtakiwa walikuwa wakiuza miili yao, wao walibaki na nini na wateja walionunuliwa wako wapi. Washtakiwa katika kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu Fawidhi Recho Gisebere ni Mariam Yusufu Mkinde mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Magomeni, Mwazoni Nasoro mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Suleiman mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mabibo, Faudhia Hassan mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Ubungo na Tatu Omar mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Ubungo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 17277 mkwaju 2024, washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka moja la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umalaya kinyume na kifungu cha 176A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yametokea kule mahakamani mara baada ya kuonekana kwamba kile kitu ambacho kinasadikika ni ukahaba kinashindwa kuelezewa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi naitwa Ezekia Mtewere.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.